Miradi yetu imekuwa ikichelewa kukamilika kwa takriban hata miezi 6 mpaka 7, lakini visingizio vimekuwa tatizo ni vibali kutoka NEMC. Lakini sasa leo tumekuja kukata mzizi wa fitna kwa kuelewa kabisa kwamba changamoto iko wapi, na sisi tunaenda kuchukua hatua katika maeneo ambayo tumegundua changamoto ilipo. Lakini vile vile nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri Hamad Chande, Naibu Waziri wa Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira na Muungano, kwa juhudi zake akishirikiana na Mheshimiwa Waziri wake. Tumefanya mawasiliano mazuri sana, tumeongea kabla ya kikao hiki, lakini vile vile tukakubaliana mambo ya msingi ya kufanya, jambo ambalo kwa kweli tunasema kwamba ni mapinduzi makubwa, na tunawapongeza sana NEMC kwamba kutoka katika kipindi ambacho kibali kingeweza kutoka kwa siku 105, sasa kuanzia leo hii tayari tunajua kabisa kwamba kibali kinatoka kati ya siku 14 mpaka siku 30. Kwa maana yake kwamba visingizio ambavyo vilikuwepo sasa vinaenda kuondoka kabisa kwa wakandarasi wetu ambao walikuwa wanajenga minara wakiwa na wanatupia mzigo walawama katika hii taasisi muhimu sana ya mazingira. Lakini leo hii tumeshuhudia kwa kweli DG kutoka NEMC na kutoka UCSAF pamoja na TTCL na TCRA, tumeona kwa kweli tunaona mwanga mbele. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana, lakini vile vile sisi kama Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari yenye dhamana ya masuala ya TEHAMA tumeona jambo ambalo ni zuri sana, tuwepo na mfumo ambao unaweza ukawa integrated, ambapo tukahakikisha kwamba taarifa za wakandarasi, maconsultant ambao wanaloji zile document za kuomba kibali hiki huku NEMC, basi na sisi wenzetu ambao wako upande wa Wizara Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kupitia UCSAF TCRA tuweze kuaccess na kupata taarifa ambazo zitatuwezesha sisi hata.